Unajua kuwa Dar es Salaam Young Africa kumfunga Simba mara nyingi katika mfululizo wa vipigo sio jambo la kwanza kutokea miaka hii ya 2020 na kitu. Ni kitu ambacho kishawahi kutokea miaka mingi nyuma huko, na ilishawahi kutokea Yanga kuweza kumfunga Simba mara 6 mfululizo. Wazee wa Simba ambao wamejitokeza hadharani na kuja kusema kwamba wanaonewa, wanahujumiwa, kumbe hao wazee bwana walianza kuumia toka wakiwa vijana. Leo nataka nije nikupe vipigo 6 mfululizo ambavyo Simba Sports Club wamewahi kuvipokea kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. Kipigo cha kwanza kabisa hiki kilifanyika Oktoba 20 mwaka 1990 ambapo Simba na Yanga walikutana na Simba aliweza kupigwa jumla ya goli 3-1 mwaka 1990. Wafungaji wa magoli hayo akiwa kuna mtu anaitwa Makumbi Juma alifunga goli dakika 32, kuna mtu alikuwa anaitwa Thomas Kipese alifunga goli dakika ya 82, lakini pia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sani Flazalo, huyu bwana alifunga goli dakika ya 89. Lakini pia kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Edward Chumila ambaye huyu ndiye alikuwa mchezaji wa Simba ambaye aliweza kufunga goli pekee la Simba dakika ya 58. Hiyo ni dabi ya kwanza kabisa katika mfululizo wa vipigo 6 ambavyo Simba ameweza kuvipata. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka 1990. Dabi ya pili ambayo Simba aliweza kupoteza ni dabi ya mwaka 1991 ambapo ilifanyika mwezi Mei 18, mwezi Mei tarehe 18 ilifanyika dabi hiyo, na magoli hayo ilifungwa goli 1-0 tu. Simba aliweza kupoteza siku hiyo, na mfungaji wa goli hilo alikuwa ni Saidi Swedi. Dakika ya 7 ilitosha kabisa Simba kuweza kupigwa kipigo cha goli 1-0. Hiyo ni dabi ya pili. Tunakwenda katika dabi ya tatu. Hii dabi ya tatu bwana ilifanyika Oktoba 31 mwaka 1991 ambapo Dar es Salaam Young Africa ilishinda tena goli 1-0, mfungaji akiwa Saidi Swedi ambaye huyu aliweza kushinda goli moja pekee ambalo liliweza kudumu hadi mpira unamalizika. Hicho ni kipigo cha tatu. Kipigo cha nne ambacho kilifanyika katika dabi ya Kariakoo ilikuwa ni mwaka 1991 na ilikuwa ni Oktoba 9 ambapo Dar es Salaam Young Africa alishinda kwa jumla ya goli 2-0, ambapo wafungaji wa dabi hiyo alikuwa kuna mtu anaitwa Athmani China, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Abubakar Salum Sure Boy. Huyu Abubakar Salum Sure Boy sio huyu Midokisheti. Abubakar Salum Sure Boy yani baba wa Abubakar Salum Sure Boy. Baba wa Abubakar Salum Sure Boy. Sasa yule ndiyo aliweza kushinda katika hiyo dabi. Na Yanga waliweza kushinda goli 2-0. Hiyo ni dabi ya ngapi hiyo unaambiwa? Hiyo ni dabi ya 4. Katika dabi ya tano ambayo Simba alipoteza tena mbele ya Yanga mfululizo ilikuwa ni dabi ya Novemba 13 mwaka 1991. Hiyo dabi hiyo bwana, Yanga aliweza kushinda kwa goli 2-0 hiyo dabi. Lakini pia dabi ya sita ambayo hii ilifanyika Aprili 12 mwaka 1992. Yanga alishinda goli 1-0 na mfungaji alikuwa mzee wangu mmoja hivi anaitwa Kenneth Mkapa. Kenneth Mkapa aliweza kutupia na Yanga kuweza kushinda mechi hiyo. Hivyo ndivyo vipigo 6 mfululizo ambavyo Simba Sports Club amewahi kuambulia kutoka kwa mtani wake wa jadi Dar es Salaam Young Africa mwaka 1991 na kipigo cha mwisho kilimalizika mwaka 1992, mara 6 mfululizo. Kwa hiyo hawa wazee ambao wamejitokeza kulalamika kwamba wanaonewa, wanahujumiwa, basi walianza kuteseka toka ujana wao. Hii ni TBT kutoka hapa Steam Media. Ulikuwa nami Steven Mapunda nikikuletea TBT hii ya kibabe kabisa. Nyuma ya kamera kulikuwa na Damian Mapunda. Kama huja subscribe fanya hivyo, bonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ndani Ya Steam Media. Hadi wakati mwingine, bye bye.